Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya kesho ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021, ambapo wenyewe wanakuambia mtanie utajua ujui, kwa maana kwamba mechi ni moja ya mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha makocha ambao wana CV kubwa, bila kusahau kwa upande mwingine ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu msimu mpya ni mzunguko wa 8. Simba anahitaji kushinda ili akae kileleni, Yanga anahitaji kushinda ili aendelee kuongeza nafasi ya kutaka kulitoa kombe hili ambalo wamelimisi kwa miaka 4. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna sitofahamu ambayo imeweza kuibuka, na sitofahamu hii inapelekea watu kuzua hofu na kuona kwamba huenda mechi ya Simba na Yanga ikaahirishwa. Hii ni kutokana na udhamini wa GSM ambao wameweza kuweka ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mara baada ya GSM kudhamini ligi kuu, basi ifahamike shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likaweza kuamuru kila timu ambayo itakwenda kushiriki ligi basi wanahitajika kuvaa logo ya GSM katika bega la kulia. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kwa upande wa Simba wameweza kukataa taarifa hiyo kwa sababu kwa upande wao wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kimejificha kati ya GSM udhamini wake na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa kwa maana kwamba siku ya leo basi makocha wa Simba pamoja na makocha wa Yanga waliweza kwenda kuongea na waandishi wa habari, lakini wakati wanafika katika chumba ambacho kiliweza kuandaliwa, chumba maalum kwa ajili ya maongezi hayo, basi ifahamike kikosi cha Simba kiliweza kugoma mara baada ya kuona bango la GSM ama logo ya GSM ipo nyuma ya sehemu ambayo wanakwenda kuongea. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambaye alipata wasaa wa kuongelea mwenendo wa kikosi chake kuelekea mechi ya kesho. Sasa ifahamike Simba mara baada ya kukuta bango hilo wakaondoka na kufanya maongezi yoyote, ambapo ifahamike Simba waliweza kuambatana na kocha mkuu bila kumsahau kaimu afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Simba Bwana Chiko. Kwa hiyo upande mwingine waliweza kuondoka. Sasa ifahamike mara baada ya hapo watu wengi wameweza kuzua hofu kwa sababu kama Simba wameweza kugoma katika press ambapo press tu kulikuwa na logo ya GSM ikawa shida, basi ifahamike siku ya kesho tayari uwanja ukiangalia sehemu ambayo Simba watakwenda kukaa, basi kwa nyuma kuna logo ambapo logo hizi ziko logo 7. Ukiangalia logo ya kwanza ni logo ya TFF, ya pili ni ya Ligi Kuu, ya tatu ni ile ya Play Positive, ya nne ni mdhamini mkuu NBC, ya tatu ni wadhamini ya Azam TV, na logo nyingine ni TBC, na logo ya mwisho ni ya GSM. Sasa ifahamike hili ndiyo benchi la ufundi ambapo Simba watakwenda kukaa. Sasa kwa upande mwingine Simba kwa sasa hawataki kukubaliana na huu udhamini wa GSM kwa sababu inaanza kuzua hofu, huenda wachezaji kesho wakafika uwanjani kisha kama watakuta bango la GSM uwanjani, huenda wachezaji wakaondoka uwanjani na kuzua taharuki, kwa sababu Simba wanaamini GSM waliweza kudhamini ligi kuu. Sasa kwa nini viongozi wa Yanga waonekane katika ule udhamini uliofanyika pale? Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanaoji hivyo na wanahitaji kupewa majibu na TFF. Sasa ifahamike kupitia kwa Manara ameweza kuongea maneno mazito. Ngoja kwanza tuanze kwa alichokisema Maulidi Kitenge. Huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Maulidi Kitenge anasema hivi: Simba wamepanga kugomea mechi ya kesho. Kwa chini akaandika hivi: klabu ya Simba Sports Club imepanga kugoma kucheza mechi ya kesho dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ikiwa uwanja kutakuwa na mabango ya GSM, inaelezwa kuwa tayari mabango ya GSM yapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa utakaopigwa mchezo huo hapo kesho majira ya saa 11 jioni. Leo Disemba 10, 2021, uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa kitengo cha habari kinachoongozwa na Ali Shant Chiko wamegoma kufanya kikao cha kocha na waandishi wa habari kisa bango lenye nembo ya GSM. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kumshuhudia Haji Sunday Manara naye kwa upande wake ameweza kulizungumzia hili. Kwa upande wa Manara anasema hivi: mtakuja hamji, maana mmekuwa kuliko mazuzu. Nyie ndio wenyeji na makolo wenzenu hawaelewi bado.
Hivi ndivyo nilivyowafundisha promotion za mechi. Aibu naona mimi huku kitaa. Ni maneno mazito kutoka kwa Manara ambaye aliwahi kuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Jimmy Kindoki, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, yeye anasema hivi: hii ni aibu. Kwa miaka kadhaa nchi yetu imehangaika kutafuta wawekezaji katika nyanja mbalimbali na kuhakikisha wawekezaji hao wanajengewa mazingira wezeshi ambayo yatakuwa na tija katika kile wanachokiwekeza na kwa manufaa ya umma. Kwa klabu kama hii kufanya tukio walilolifanya leo ni aibu sana kwa mpira wetu na linafukuza wawekezaji ambao kimsingi tunawahitaji waje wengi zaidi. Ushauri, kama mnao uwezo na nyinyi mwambieni Mo aweke pesa katika mpira kama alivyoweka GSM. Nadhani hiyo ndio itakuwa jawabu la kinyume na hapo naweza sema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, lakini mkae mkijua kwamba kipigo kipo pale pale. Na kwa taarifa yenu, mpaka mipira itakayotumiwa kesho ina chapa ya GSM. Na sasa tuone kama mtakimbia. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, ndio kama hivyo tunaona Simba wameweza kugomea bango la GSM bila kusahau logo ya GSM, ndiyo swala kubwa. Na swala la Simba wanahoji kwa nini wao hawakushirikishwa katika siku hiyo ya GSM ambapo walikuwa ni wanatambulishwa kama wadhamini wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukiangalia ni timu mbili tu ambazo ziliweza kuhudhuria, ni mkurugenzi kutoka Coastal Union na Tanga, bila kumsahau viongozi wa Yanga. Kwa hiyo Simba wanahoji sana sana kuhusiana na kitendo kama hichi. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya kwa kupitia kwa Manara kuongea kwamba anauliza Simba atakuja aje na kinachoendelea. Hebu dondosha maoni yako katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.